Kaimu mkurugenzi, afisa elimu wa msingi na viongozi wengine, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi siwe na mengi. Unajua zamani nilikuwa nasikia kina mama wanaimba kilio kilio na mwenyewe usipolia kilio chako hiya hiya nitakusema kwa baba he kilio na mwenyewe, au sio? Kiteto oye! Sasa wenye kilio sio mimi. Mimi nalia. Yaani jitihada zote hizi zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi nazipongeza sana.
Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi wote ambao wameunga mkono zoezi hili la uchangiaji wa madawati, na leo tunafanya uzinduzi wa ukabidhi wa madawati. Wote wale waliochangia nawapongeza sana. Katika nchi yetu vipato vyetu vinalingana lingana. Maana yake waliotoa sio kwamba wao walikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini ni kule kujitoa tu kuona kwamba jambo hili, na kiukweli siku yetu tunazindua mpango huu pale uwanja wa mpira, kwa sababu taarifa zilikuwa zimesambazwa kwenye mitandao mbalimbali. Kipindi kile alikuwepo mkurugenzi Bwana Nchimbi. Kuna mtu mmoja aliona kwenye mitandao akiwa maeneo ya Senegal huko, naye aliweza kuchangia mpango huu. Kwa hiyo ni mpango ambao uliratibiwa kitaalamu kabisa. Ila shida yetu sisi wananchi wakati mwingine ni kuto sasa kufuata taratibu na mipango ile ambayo tunajiwekea sisi wenyewe. Lakini nataka niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafahamu kwamba bado tuna upungufu mkubwa wa madawati na tunahitaji wanafunzi wetu wote wakae chini. Na ukiangalia kwa mfano, mimi mwenyewe pamoja kwamba mwenyekiti wa halmashauri, lakini mimi na kata yangu ya Songa Mbele. Ndio maana sisi kwenye kata yetu ya Songa Mbele kuna upungufu mkubwa wa madawati. Na kwenye mpango wa maendeleo ambao tumesema kupitia mapato ya ndani, tuliomba fedha kutoka halmashauri jumla milioni 17 ili tuweze kumaliza kabisa upungufu wa madawati kwenye shule za msingi kwenye kata ya Songa Mbele, na imepita. Maana yake tuna imani kwamba kata ya Songa Mbele upungufu huu utakuwa umekwisha kabisa. Maana yake naweza nitoe wito kwamba kata zote, shule zote za wilaya ya Kiteto tuweke mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza, tunaondoa kabisa tatizo la madawati kwenye shule zetu za msingi na sekondari kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sio msemaji sana kwa sababu mkutano huu ni wa kwako, tumekuja kwa ajili ya kazi ya maalumu. Mimi nashukuru sana.
Asante.
Mkuu wa wilaya, mgeni rasmi, kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa katibu wa CCM wa wilaya, chama dume na vyama vingine vinafuata, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wote mliokuwepo kwenye eneo hili. Nikiwa mwenyeji wa eneo wa shughuli hii kama diwani wa kata ya Kaloleni, niwakaribisheni sana sana kufika Kaloleni, na nikushukuru sana mkurugenzi kwa kuteua Kaloleni kuwa eneo la shughuli ya leo, kwa sababu ungeiweza kuipeleka kata ya Kibaya na ungeweza kuipeleka mahali pengine, lakini ukaona ni vema ikafanyikia Kaloleni. Na mimi naamini mahali popote sherehe inapofanyika, ng'ombe akichinjwa basi kichwa kitabaki na makongoro yatabaki na ngozi itabaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe ujisikie huko nyumbani. Na mimi sina maneno mengi, nimejaribu kupitia ikabrasha ambayo yuko mezani. Nishukuru timu yote iliyopanga mgao huu. Hebu pigeni makofi mengi sana kwa afisa elimu msingi na timu yake kwa kutuona Kaloleni. Tumepewa dawati 40 kwenye mgao, na mimi naamini kwamba hizi ni rasharasha, huko tuendako watatuletea mafuriko zaidi. Lakini mgeni rasmi, niseme jambo jingine kwamba sisi kama Kaloleni, kamati ya maendeleo ya kata, tumejiongeza. Tuna miti ambayo ina umri mkubwa wa kuvunwa katika eneo la shule yetu. Tumeomba watu wa TFS toka mwaka jana, wametuonyesha miti hiyo. Tumechana jumla ambao 180, na napenda kama utapenda kwenda kujiridhisha, ziko pale store, mbao 180 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, kuendelea kuondoa tatizo la madawati katika shule ya msingi Kaloleni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niongeze tena niseme kupitia kikao cha ODC, fedha ambazo za mfuko wa jimbo tuliulizwa kikao cha ODC, hizi fedha ziende wapi, kwenye mradi gani? Tukasema tunahitaji iende kwenye madawati, na tumeshapata shilingi milioni 5, muda sio mrefu nayo itaingia kwenye zoezi la madawati, kwa maana kwamba tunakimbia mchaka mchaka kuhakikisha kwamba madawati shule ya msingi Kaloleni inaenda kwa historia. Baada ya kusema maneno hayo, ni kuombe sana mkuu wa wilaya, mgeni rasmi, pamoja na wadau wengine wote, pale inapopatikana fursa ya madawati, unaona kwenye jedwali tuna upungufu mkubwa wa madawati, jumla ya madawati 256. Kwa maana tukitoa madawati 40 ya leo ambayo tunapata, tutabakiwa na upungufu wa madawati 216. Ndio maana nikasema tunatamani kuona tunawapata wadau, na sisi tunajitahidi, tunapambana kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo hili. Baada ya kusema maneno hayo, nikushukuru sana katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Kiteto ina jumla ya shule za msingi za serikali 101 zenye jumla ya wanafunzi 65,648 kuanzia ngazi ya awali hadi darasa la saba. Kulingana na idadi hii ya wanafunzi, halmashauri inahitaji jumla ya madawati 21,883 ya kukaliwa na wanafunzi watatu watatu. Kwa sasa halmashauri nayo madawati 14,281 sawa na asilimia 65.26 ya utoshelevu. Hivyo kuna upungufu wa madawati 7,602 sawa na asilimia 34.74. Upungufu huu unaashiria kuwa wanafunzi wapatao 22,806 hawana madawati katika shule mbalimbali. Changamoto hii inasababisha wanafunzi wengi kubanana kwenye dawati moja, na katika baadhi ya shule wanafunzi wengine wanakaa chini darasani kwa kukosa madawati. Hali hii inasababisha kwa kiwango kikubwa kazi ya ufundishaji na ujifunzaji kuwa ngumu, na matokeo yake wanafunzi wengi wa wilaya ya Kiteto hawafanyi vizuri katika maendeleo ya kitaaluma. Mpango mkakati wa kukabiliana na changamoto ya upungufu wa madawati katika shule za msingi. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 11 2022, wilaya ya Kiteto ilizindua mpango mkakati wa kukabiliana na changamoto ya upungufu wa madawati katika shule za msingi, ambapo wadau wa maendeleo walialikwa na kushirikishwa. Mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto Mheshimiwa SSI Mbaraka Ali Haji Batenga. Wakati wa uzinduzi wa mpango huu, dawati moja la kukaliwa na wanafunzi watatu lilikadiriwa kutengenezwa kwa bei ya shilingi 80,000. Hii ina maana kwamba gharama ya kutengeneza madawati 9,023 ni sawa na shilingi milioni 721,840,000 ambayo ndio lengo kuu la mpango huu. Utekelezaji wa mpango mkakati. Ili kukabiliana na kero ya upungufu wa madawati katika shule za msingi, halmashauri ilipanga kuwashirikisha wananchi wa wilaya ya Kiteto kwa mfumo wa kaya na wadau wa maendeleo pamoja na makundi maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia katika taarifa hii kuna jedwali namba 1 ambalo linaonyesha muhtasari wa makadirio yote, ambapo makundi maalum waliwekewa lengo la kukusanya shilingi milioni 187,310,000 na hadi sasa utekelezaji ni shilingi 87,000 na 80,000 sawa na asilimia 46.48. Na jamii ilikadiriwa kukusanya shilingi milioni 484,550,000 na hadi sasa tayari shilingi milioni 73,480,000 zimeshakusanywa sawa sawa na asilimia 15.16. Tukisema hapa makundi maalum kwa mujibu wa mpango huu walikuwa ni watumishi wote wa halmashauri pamoja na taasisi zote za umma, watu wenye uwezo mkubwa, wale wadau wakubwa wakubwa, pamoja na NGOs na mashirika mbalimbali na marafiki kutoka hata nje ya wilaya. Wao ndio walikuwa wanachangia katika mfuko huu mkubwa wa wilaya ambao akaunti yake iko CRDB Bank hapa Kiteto. Lakini jamii walilengwa katika ngazi ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata iliratibu jamii katika mfumo wa kaya kwa ajili ya kuchangia mpango huu. Halmashauri baada ya uzinduzi wa mpango huu Novemba 2022 ilitekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ambayo ilihusisha na utengenezaji wa madawati kama ifuatavyo. Miradi ya serikali kuu, mapato ya ndani, mfuko wa jimbo pamoja na TFS waliweza kutupatia madawati 1886 ambayo thamani yake ni milioni 150,880,000. Lakini tulipata fursa ya kupitiwa na bomba la mafuta, ambapo vijiji ambavyo vimepitiwa na bomba la mafuta vilitenga fedha ambazo ziliweza kutengeneza madawati 453 ambayo ni sawa na shilingi milioni 36,240,000. Jumla kuu ya idadi ya madawati kupitia miradi ni 2336 ambayo madawati hayo yana thamani ya shilingi milioni 187,120,000. Madawati 2339 yatatosha kukaliwa na wanafunzi 7,017. Wilaya ya Kiteto inaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa zinazoelekezwa kwenye sekta ya elimu. Mwendelezo wa mpango mkakati. Mpango huu ni endelevu kwani ongezeko la wanafunzi ni kubwa na kuna shule mpya 10 ambazo shule za serikali zilikuwa 89 wakati tunaanza mpango huu, na shule mpya 2 kupitia mpango wa Boost zimeshasajiliwa na wanafunzi wanasoma, hivyo kufanya shule jumla za serikali 101. Bado kuna upungufu wa madawati 7602 yenye thamani ya shilingi milioni 608,160,000 ikiwa dawati moja ni shilingi 80,000. Shukrani. Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kiteto anapenda kutumia fursa hii kuishukuru kamati tendaji inayoendelea kuratibu mpango huu ambao unatarajiwa kuleta suluhu ya changamoto ya upungufu wa madawati katika shule za msingi wilayani Kiteto. Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kiteto anatambua jitihada za wadau wote walioshiriki katika maandalizi ya mpango huu, hususan wakuu wa divisheni na vitengo, watendaji wa kata, maafisa elimu kata, watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji mitaa, walimu wakuu na wengine wote walioshiriki kwa namna mbalimbali kuhakikisha mpango huu unaandaliwa. Aidha, mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kiteto anapenda kushukuru kamati ya usalama ya Wilaya ya Kiteto, baraza la waheshimiwa madiwani na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ya Wilaya ya Kiteto kwa kuweka msukumo zoezi hili ili kuhakikisha kuwa linatekelezwa kikamilifu. Aidha, divisheni ya elimu ya awali na msingi inamshukuru kwa dhati mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kiteto CPA Hawa Abdul Hassan kwa kuunga mkono mpango mkakati wa madawati kwa kutengeneza madawati 70 yenye thamani ya shilingi milioni 5,600,000 ambayo ndiyo yaliyokabidhiwa kwa shule ya msingi Enkuserosida na Olchanioto. Wanafunzi wapatao 210 ambao walikuwa wanakaa chini wawapo darasani wamenufaika. Mwisho, Halmashauri ya Wilaya ya Kiteto inamshukuru mkuu wa wilaya ya Kiteto Mheshimiwa Remidius Mwema Emmanuel kwa kukubali mwaliko wa kuja kushiriki kwenye hafla hii kwa nafasi ya mgeni rasmi. Kwa mantiki hiyo basi, tunaomba kugawa madawati 358 yenye thamani ya shilingi milioni 28,640,000 kwa shule 16 ambazo zina upungufu mkubwa. Fedha hizo zimetokana na michango ya harambee iliyoasisiwa kwa ushirikiano wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kiteto na halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nataja yale makundi maalum na waheshimiwa madiwani nao walichangia katika makundi hayo maalum. Ule mfuko wetu ambao fedha tunachangia kwenye akaunti ya Mwenge iliyoko CRDB, waheshimiwa madiwani kila mmoja naye alitoa mchango wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia taarifa hii kuna majedwali yameambatishwa hapo. Kuna jedwali A ambalo linaonyesha idadi halisi ya madawati hadi kufikia tarehe 15 majuzi mwezi wa 3 2024. Tulifanya tathmini upya wilaya nzima kuona hali ya madawati, kwa sababu wakati tunaanza mpango huu wanafunzi walikuwa 63,000 lakini leo wako 66,000. Kwa hiyo wanaendelea kuongezeka tu. Wangekuwa wamebaki na idadi ile ile, si ajabu sasa hivi upungufu ungekuwa labda madawati 5,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukipitia hapo kuna shule ambazo zimewekewa rangi ya kukoleza. Hizo shule ndio zimeonekana kuwa na upungufu mkubwa.
Na ambapo hazijawahi kupata bahati ya kupata gawio katika tangu tumeanza zoezi hili, zingine zilikwisha pata. Kwa hiyo kwa awamu hii tumeangalia ambazo zina upungufu mkubwa, tukaona kwamba na wao waweze kupata ili tuweze kuwa na kwenda sawia. Ukiangalia Mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda jedwali B utakutana na tumejitahidi kuainisha madawati ambayo tuliweza kupata kupitia miradi ya maendeleo, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuunga mkono jitihada katika mpango huu, kwani kuna wakati tulikuwa tunajenga madarasa tunasahau kuweka madawati. Si tukishasimamisha jengo tunasema darasa limekamilika, alafu ajenda ya madawati inaanza kuwa kitu kipya baadaye. Kwa sasa hivi tukijenga na darasa ni pamoja na madawati. Kwa hiyo utaona hapo kuna vyumba vya madarasa kutoka shule serikali kuu, shule kongwe, utaona madawati 170. Lakini ukija kwenye shirika la TEA, hili ni shirika la umma, nao wameweza kutupatia madawati 90 kupitia madarasa ambayo wametujengea. Ukija WMA kupitia vijiji ambavyo vinafadhiliwa na WMA, nao wameweza kutupatia madawati 166. Ukija pale utakuta vyumba vya madarasa ambavyo kwenye vijiji ambavyo vimepitiwa na bomba la mafuta wameweza kutupatia madawati 453. Ukija pale kuna mpango kwenye mfuko huu sasa wa kwetu wa wilaya ambao madawati haya yametokana na mfuko huo, tumeweza kutengeneza madawati 540 yakiwepo sasa haya 358. Lakini ukija kwenye miradi ya busti tumeweza kutengeneza madawati 766. Ukija kwenye miradi ya mapato ya ndani, mfuko wa jimbo pamoja na TFS wametupatia madawati 115. Ukija kwenye ujenzi wa nyumba shule kongwe tena serikali kuu, kwa awamu hii imeshapita awamu mbili tangu tumeanza mpango huu, tumepata pia madawati 135, japo haya madawati 135 bado hayajakamilika kwa sababu ndio ujenzi wa madarasa unaendelea kwa sasa. Kwa hiyo ukijumlisha yote hayo utapata madawati 2435. Ukija huku sasa mwenendo jedwali C, utaona pale mwenendo wa harambee.
Mapinduzi, tuwapongeze sana ofisi ya mkurugenzi, hasa hii divisheni ya elimu msingi kwa kuja na mpango huu. Mpango huu ni mzuri katika shule zetu za msingi. Ukiangalia ufaulu kwa miaka hii mitatu minne mfululizo, ufaulu wetu sio mzuri sana, na ufaulu kutokuwa mzuri unachangiwa na vitu mbalimbali, na inawezekana hata watoto kutokaa kwenye madawati pia ni sababu mojawapo ya kupunguza ufaulu. Kwa hiyo mpango huu sisi, wakati mpango huu umeletwa, kama Chama cha Mapinduzi tuliwapongeza na tunaendelea kuwapongeza, na kwa kusapoti mpango huu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto tulichangia madawati 50. Na kutokana na mpango huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiangalia takwimu za upungufu wa madawati ni kubwa sana, na tangu mpango umezinduliwa 2022 mpaka leo madawati ambayo yameshapatikana ni 2000 na kidogo hapo tumeona, lakini upungufu ni madawati 9,000. Ndugu zangu wananchi na wadau mbalimbali wa elimu, kuwekeza kwa watoto elimu ni kitu cha msingi sana. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tumesema watoto wanasoma elimu bila malipo. Lakini serikali inapofanya jitihada zake kwa wanafunzi hawa, ni vizuri na sisi kama wazazi na wadau mbalimbali tukaiunga mkono serikali katika kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwa idadi hii ya madawati na ukiangalia takwimu hizi kwenye eneo la jamii pale kwenye michango ya jamii, malengo yalikuwa milioni 484, lakini hadi leo malengo ya jamii kwenye utekelezaji ni milioni 73 kupitia hafla hii.
Niweze kutoa rai kwa wananchi wa Kiteto, kwa makundi mbalimbali, wadau, wazazi na walezi, tuunge mkono jitihada hizi. Tuunge mkono jitihada hizi kwa maana tuchangie kile kidogo tulichonacho ili tuweze kukwamua zoezi hili la upungufu wa madawati. Kwa sababu leo mkuu wa wilaya ni karibia mwaka mzima umepita. Zoezi lilizinduliwa 2022, mwaka jana wote umekwisha. Ni kweli kwamba jamii yetu ya watu wa Kiteto tunategemea sana kilimo na mifugo, na hasa kwa wakulima tunategemea msimu wa mavuno ili tuweze kuchangia michango mbalimbali. Lakini tumekuwa na msimu wa mwaka jana 2023 umekwisha, michango tuliyopata ndio hiyo. Basi mimi nitoe rai kwa msimu huu pia ambayo ni 2024, wale ambao tutajaliwa kupata mavuno mbalimbali kwa kazi ya mikono yetu, basi tukumbuke kuchangia watoto wetu waweze kupata madawati na tuondoe upungufu na tuweze kuongeza ufaulu wa watoto wetu. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi, tuwapongeze sana ofisi ya mkurugenzi, hasa hii divisheni ya elimu msingi kwa kuja na mpango huu. Mpango huu ni mzuri katika shule zetu za msingi. Ukiangalia ufaulu kwa miaka hii mitatu minne mfululizo, ufaulu wetu sio mzuri sana, na ufaulu kutokuwa mzuri unachangiwa na vitu mbalimbali, na inawezekana hata watoto kutokaa kwenye madawati pia ni sababu mojawapo ya kupunguza ufaulu. Kwa hiyo mpango huu sisi, wakati mpango huu umeletwa, kama Chama cha Mapinduzi tuliwapongeza na tunaendelea kuwapongeza, na kwa kusapoti mpango huu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto tulichangia madawati 50. Na kutokana na mpango huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiangalia takwimu za upungufu wa madawati ni kubwa sana, na tangu mpango umezinduliwa 2022 mpaka leo madawati ambayo yameshapatikana ni 2000 na kidogo hapo tumeona, lakini upungufu ni madawati 9,000. Ndugu zangu wananchi na wadau mbalimbali wa elimu, kuwekeza kwa watoto elimu ni kitu cha msingi sana. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tumesema watoto wanasoma elimu bila malipo. Lakini serikali inapofanya jitihada zake kwa wanafunzi hawa, ni vizuri na sisi kama wazazi na wadau mbalimbali tukaiunga mkono serikali katika kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwa idadi hii ya madawati, na ukiangalia takwimu hizi kwenye eneo la jamii pale kwenye michango ya jamii, malengo yalikuwa milioni 484, lakini hadi leo malengo ya jamii kwenye utekelezaji ni milioni 73. Kupitia hafla hii niweze kutoa rai kwa wananchi wa Kiteto, kwa makundi mbalimbali, wadau, wazazi na walezi, tuunge mkono jitihada hizi. Tuunge mkono jitihada hizi kwa maana tuchangie kile kidogo tulichonacho ili tuweze kukwamua zoezi hili la upungufu wa madawati. Kwa sababu leo mkuu wa wilaya ni karibia mwaka mzima umepita. Zoezi lilizinduliwa 2022, mwaka jana wote umekwisha. Ni kweli kwamba jamii yetu ya watu wa Kiteto tunategemea sana kilimo na mifugo, na hasa kwa wakulima tunategemea msimu wa mavuno ili tuweze kuchangia michango mbalimbali. Lakini tumekuwa na msimu wa mwaka jana 2023 umekwisha, michango tuliyopata ndio hiyo. Basi mimi nitoe rai kwa msimu huu pia ambayo ni 2024, wale ambao tutajaliwa kupata mavuno mbalimbali kwa kazi ya mikono yetu, basi tukumbuke kuchangia watoto wetu waweze kupata madawati na tuondoe upungufu na tuweze kuongeza ufaulu wa watoto wetu. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwamba hilo nalo tulione kama sehemu ya msingi ya kufanyia kazi. Lakini kuna jambo ambalo nilisema kwamba tutalifanyia kazi pia. Wakati nikikabidhi madawati 70 Kufuatia mheshimiwa au ndugu yetu mkurugenzi mtendaji kuchangia madawati 70, mimi nilitoa mwelekeo wangu tangu nimefika katika wilaya ya Kiteto. Nilisema tutajitahidi sana tuanzishe mfuko wa elimu. Nadhani jambo hili wakati nalianzisha juzi, nimemwona mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenzangu, na yeye alivyoona naanzisha akaanza, yeye ameshapiga hatua, mkuu wa wilaya ya Gairo. Kwa hiyo nilisema tuanzishe mfuko wa elimu. Mfuko wa elimu sasa hivi fedha zisiingie kwenye mfuko wa Mwenge, michango ya Mwenge. Tuwe na akaunti maalum ya mfuko wa elimu. Na jambo hili nadhani nilimwelekeza katibu tawala wangu amwandikie mkurugenzi ili halmashauri kuweka utaratibu kupitia vikao maalum vya halmashauri. Nilikuwa nataka kidogo na mwenyekiti wa halmashauri kwamba tulifanye haraka lifuate ule utaratibu, tuanzishe mfuko maalum wa elimu ili siku nyingine sasa tuanzishe kama alivyosema kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu hapa, kwamba angalau sasa tuelekee kuhamasishana zaidi, tuongeze hamasa, tuhamasishane. Na mimi mwenyewe pia nina marafiki, tuanze, mimi na marafiki zangu tumefanya hivi. Hiyo kauli ianze kwenye kinywa cha kila mmoja wetu. Mwenyekiti wa halmashauri, umeanzia mbali katika historia ya maisha yako, una marafiki wengi. Tukianza mimi na marafiki zangu tumechanga hivi, ninadhani tunaweza tukafika mahala tukafanya kazi nzuri kwenye jambo hili kwa dhana ya kuendeleza juhudi hizi. Na sasa tutapanga siku maalum sasa ya kuzindua mfuko huo wa elimu. Siku ya kuzindua mfuko wa elimu tutahamasisha wadau wengine, tutawahamasisha wadau kwa ajili ya kuzindua mfuko huo, na mfuko huo tutauzindua kwa lengo hasa la kuanzia kuangalia na kujielekeza kwenye swala zima la madawati. Kwa hiyo ninaamini tukishirikiana vizuri tutafanya hivyo, na ndiyo maana nimehimiza mtuambie ni wapi kuna changamoto, ili hata mimi mkuu wa wilaya ninapoenda kwenye ziara zangu, juzi nilikuwa Amei, nilikwenda kule Lolela, nimeenda maeneo ya Lingatei, leo nilikuwa nimeenda kule wapi kule Magungu. Sasa kila nikienda nikiwa najua kwamba hapa waliambiwa madawati changamoto ni hivi, natumia nafasi yangu kama mkuu wa wilaya kwanza kuelimisha umuhimu wa jambo hili, lakini kuhimiza zaidi zoezi liweze kufanyika. Lakini jambo jingine nimeona kwamba hebu tuamini, maana kuna lugha inasema mshika mbili moja mponyoka. Kama wilaya na halmashauri tumeamua kwamba tunahitaji swala la madawati sasa liwe basi liishe, hebu tutembee nalo tusishie njiani. Maana kushikashika na kuacha, wakati mwingine tunaweza tusimalize mambo yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na mimi ninakubali, lakini kwa namna ya pekee kabisa kabisa, kwa niaba ya wilaya ya Kiteto nichukue nafasi hii tena kwa unyenyekevu mkubwa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha nyingi ambazo tunazipokea kwenye ujenzi wa miundombinu ya madarasa kwa sasa, tumekuwa tukihakikishiwa upatikanaji wa madawati, na ndiyo maana kwenye taarifa hii iliyosomwa siku ya leo tumeangalia kwenye mchanganuo na baadhi ya majedwali ambayo yameelezwa hapa. Kwa mfano, juzi nilikuwa nimeenda pale Lengatei. Juzi nilikuwa nimeenda pale Lengatei, nimeona kwenye fedha ambazo tunazipata kwenye mradi wa naona maiki zinaleta tashwishi kidogo. Wanafunzi oye! Wanafunzi safi! Mkuu wa wilaya anaitwa nani? Nyosha mkono. Niaba ya wananchi wa wilaya ya Kiteto, tunamshukuru sana rais wetu kwa kipindi cha miaka mitatu ya awamu ya sita tumeshuhudia jitihada kwenye miradi ya ujenzi wa miundombinu ya elimu, hasa kwenye sekta ya elimu. Lakini kinachofanyika ni kwamba pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa, bado package ya madawati inahusishwa. Kwa hiyo jitihada hizi pia tunaungwa mkono na serikali. Wanasema unaposaidiwa na wewe saidika. Kwa lazima na sisi kama wilaya ya Kiteto Tuweke mwelekeo wa pamoja kuhakikisha kwamba tunaondosha changamoto hii. Sasa hiki kinakuwa ni kipaumbele. Tunaanza mchaka mchaka wa kuondosha kabisa madawati na watoto wetu 22,806 wapate mahala sahihi pa kuketi. Nimeangalia kwenye upungufu tulio nao. Nipongeze jitihada ambazo zimeendelea kufanywa na idara husika ya elimu. Ninaombeni tuwapigie makofi. Pamoja na jitihada hizi zinazofanyika vizuri na kazi nzuri mnayoifanya, nitoe wito kwenu kwamba jitihada hizi basi ziende sambamba na ufaulu wa watoto hawa. Tunapotengeneza madawati yakapatikana, serikali ikajenga madarasa, wananchi wakatoa juhudi zao na hata jitihada za maendeleo, na wadau wakatushika mkono, tukarudia tena kuwaomba wakatushika mkono. Matokeo kwa yule anayechangia dawati anataka amuone mtoto akifaulu. The output ni ufaulu wa mwanafunzi. Sasa wilaya yetu ya Kiteto kiukweli hatufanyi vizuri. Tumejadili kwenye kikao cha elimu na wadau mbalimbali, hata kwenye sura ya mkoa nadhani tumekuwa kwenye nafasi ya ngapi mwenyekiti? Ya ngapi? Ya tatu, ya tano, ya ngapi? Ya nne. Anyway, tuko kwenye nafasi ngapi za mwisho? Haisemeki, haizungumziki, haisikiliziki, na hata maiki zina sheki kidogo. Sasa uzuri wa haya tunayoyafanya, uzuri wa utayari wa jamii na viongozi na wananchi wote ndani ya wilaya ya Kiteto, hebu unakishiwe kidogo na rangi nzuri inayopendeza ya ufaulu wa matokeo ya wanafunzi wetu. Makofi kidogo. Kwa hiyo ninaomba sasa, pamoja na mambo mengine mazuri tunayoyafanya, hebu tuongeze jitihada kwenye eneo hilo. Ninajua hatuwezi kwenda kwa wakati mmoja. Kuna shule ambazo zimeongeza ufaulu, zilikuwa hazifanyi vizuri, lakini pia kuna shule ambazo zimeendelea kufanya vizuri zaidi. Na nimeona kuna ile shule niliyoitamka siku ile inaitwa Oloimugi, mmeipa madawati. Ningetamani yule afisa elimu wakati angekuwepo. Nimekuambia madawati kidogo tumekuongezea, madarasa unajengewa. Sasa shida itakuwa kwenye kitu gani? Yuko wapi? Na wale mkuu afisa elimu yule kwa yule dadangu yule. Yule kule pale. Hebu njoo kidogo, hebu mniruhusu jamani, najua amechoka. Angalau
Asante mkuu. Mimi nashukuru kwa kunipa madawati 20, ila nilikuwa naomba kama inawezekana mnisaidie kujenga vyumba vya madarasa.
Vyumba madarasa ulisema siku ile tukakwambia kuna mpango, kuna fedha za mfuko wa jimbo, lakini ukasema pia kuna fedha milioni 30 kitu kama hicho.
Kwa hiyo mimi naomba kama mtanipa madawati 20, maana yatapunguza darasa la 4 na madawati 4 tu. Kwa hiyo 4 tu, yani
Darasa la 4 na madawati 4 tu. Anyway, kwanza tupongeze kuwa tumejua na tumepeleka 20 hayo. Ehe, nataka tu jamii pia wakati mwingine mjue upungufu tuliokuwa nao. Ehe, tunabaki na upungufu wa madawati mangapi?
bado mengi.
Mangapi? 800.
Bado 60.
Bado 60.
Ndio.
Basi tutaendelea kupambana.
Asante.
Tukaanze na hayo tuone namna ya kuendelea kupambana. Sawa eh?
Tunashukuru sana.
Ehe, nitaka nisikie na hilo neno la kushukuru.
Tunashukuru sana na tunaomba muendelee kutupigania.
Ndio. Aya, ahadi yako kwetu sisi tunataka matokeo mazuri sasa.
Yaani sasa hivi mkienda pale hata na hivyo hali imebadilika. Kwa hiyo tunachokiomba kwa serikali yetu tu ni vyumba vya madarasa, yaani matokeo yatakuwa mazuri sana.
Sawa, ndio tumeshaanza kufanyia kazi.
Tunashukuru sana.
Aya, sasa kuangalia miti inayostahili kuvunwa. Ukitengeneza mbao, umepata mbao, maana yake gharama ya kuongeza inakuwa inasaidika. Sasa nitoe wito, sio kwenda kuvamia miti na kukata, kwa kufuata utaratibu. Kama tutabaini kuna miti ambayo inastahili kuvunwa kwa utaratibu ambao tutaongea na mamlaka ya TFS, na kuna miti nyingine niliona kule Suredo wanakata miti mikubwa kupisha nyaya za umeme zipite, miundombinu. Zile mbao miti imekatwa, imeanza kukauka, haiwezi nadhani wakati mwingine kutengeneza ubao wa madawati. Sasa hii nayo iwe changamoto. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, ninaahidi ushirikiano na niko tayari sasa kuendelea kuzindua. Asanteni sana.
Sana za elimu msingi. Huu ni ubunifu wa hali ya juu mno. Vile vile ndugu zangu, tusichelewe kumwambia ukweli rais wetu mpenzi, kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan yuko vizuri. Wengi wanasema tuseme anaupiga mwingi, lakini mimi nasema anaupiga mwingi mpaka unamwagika, kwa sababu haya yote ni mafanikio yake. Watoto hawa leo ndio tunategemea marais wa kesho,
Waziri mkuu wa kesho, mawaziri mbalimbali wanatoka kwenye hizi shule zetu za msingi na madiwani pia. Sisi sio tunaendelea jamani, watakuja watoto watatulivu, sisi tunaenda kupumzika bila safari. Baada ya kusema.